Tunacho kileta mgogoro hichi tulikiuza kwa wakili Bene.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu nisikilize, hebu nisikilize.
Mimi nimetaka kwanza, mimi nimetaka turudi kwanza kwenye status quo ya familia.
Ehe. Tunakuja kwenye ya familia.
Ehe.
Jinsi ya kumuuzia huyu bwana Mebu baada huyu kupata maradhi kutaka arudishiwe haki yake. Sawa.
Na hawa mabwana waonyeshe la kwao. Bwana, la kwetu lilikuwa linaishia hapa. Sasa nani alimtapeli mwenzake, nani alimchukulia mwenzake, wao washikamane wao kwa wao. Hilo sio jambo la Wizara ya Ardhi. Ina maana hapa lazima kuna upande umemuuzia mtu eneo ambao si lake.
Nakiona mimi kikubwa chanzo cha tatizo ni wewe.
Inaweza ukasema hivyo.
Sema kwa sababu ulipokuwa unauza bila kuishirikisha familia hii,
Hakuna asiyejua.
kwa sababu sasa saizi familia inawezaje kujua kwamba wewe hukumuuzia Lilian pale ndani, hukumuonyesha pale kwa wakati unatengeneza pesa, ulimuonyesha mpaka kule. Hata mimi huwa naweza nikasema bwana, mpaka kule kwenye magari ni kwetu, utaishia pale, sawa.
Ndio. Kwa hiyo nilitupisha dongo tu.
Wakati kule ni familia sasa, si umeona? Sasa leo hii familia inakwambia mjomba si ni mjomba si nani, huku si ni kwetu, we kwako sigawiwa hapa.
Labda Mheshimiwa Waziri, mimi nasema hebu tungesogea kwenye tukio.
Mimi naenda hapa tukio, mimi nataka nielekeze watu wangu wafanye jambo.
Haya, sawa basi, haina tatizo. Sawa sawa, haina tatizo.
Umenielewa?
Na Omari tena mjomba wake ni hili liliuza.
Mimi swali, mkataba nani aliutengeneza wa kwako? Wa mauziano ule uliousaini, ule ambao tumekuonyesha na signature umesema ni ya kwako.
Serikali ya mtaa.
Serikali ya mtaa. Mimi najiuliza kwa nini watajwe watu ambao hawapakani na shamba hili?
Hawataki. Si mmoja tu.
Akbar sijui.
Huyo hayupo.
Ubavu wa Akbar iliyoandikwa ina maana kwa magharibi mnapakana na nani?
Alikuwa magharibi, sio huko.
Yani wewe ulikuwa shamba lako kwa magharibi ambayo imeandikwa kwenye mkataba Akbar.
Hasani Juma.
Ndio mnapakana naye. Ninachotaka turudi kwanza kama familia ilivyokuwa. Nani kwake wapi, nani kwake wapi. Alafu sasa ndo tuje tujue aliyeuza, aliyemuuzia Lili ni nani, aliyemuuzia sijui nani African Dream ni nani, aliyemuuzia, ili tuweze kuyatatua haya. Umeelewa sijui? Tukianza kusema oh, mimi nilikuwa na 2005, mnunuzi wa pili alifata, hapo ndipo shida zinapozidi. Kwanza lazima turejee kwenye ile mlivyokuwa familia. Eneo lilikuwa nani linaishia wapi? Kwa sababu si ajabu uliuza eneo ambalo si lako. Ama si ajabu hawa waliingilia eneo ambalo liliuzwa kihalali. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi natafuta haki ya hata hawa wanunuzi.
Nikuelewa vizuri. Kila mtu apate
Mnunuzi mwingine pia unaweza ukaja ukamwambia bwana wewe bwana ulitapeliwa, mfate bwana fulani.
fulani.
Umenielewa sijui? Wewe bwana uliuziwa kipande na mtu ambaye wewe uliuza pia kwa mtu ambaye si sahihi. Mimi ndo nachokitafuta hapa.
Sawa sawa.
Umenielewa sijui? Ndio maana nakuuliza. Kwenye shamba mlikuwa mmepakana. Mimi nimeenda na mkataba mliouza. Mkataba umetaja. Sijaona kokote umetaja Jokoo Family. Kokote kule. Sasa mimi ndo maana nikakuuliza katika eneo hilo, na namsubiri huyo mwingine mgonjwa naye afike, kwamba kuna eneo mliokuwa mmepakana na Jokoo Family ama ni ndio au hapana?
Afike. Jibu ndio.
Kuna eneo mlikuwa mmepakana na Jokoo Family. Sasa mbona kwenye mkataba halipo? Leta tena mkataba ambapo Jokoo hayupo.
Kwa ina maana mlichukua eneo la Jokoo lote. Kama hayupo ina maana mlichukua eneo lote.
Hatukuchukua eneo la Jokoo. Hatukuchukua eneo la Jokoo lote.
Ehe. Sasa kwa nini yeye hakutajwa kwenye mkataba?
Yaani
Ili leo hii tusingefika hapa tulipo. Mmenielewa sijui?
Nimekuelewa vizuri.
Kwa nini Jokoo hakutajwa?
Huku kulikuwa na eneo lingine ambalo tumeliuza mara ya pili kwa niaba ya Jokoo.
Ramani hii hapa. Ramani hii. Hii yote ndio ilikuwa la Jokoo na nyinyi hapo, si ndio?
Ndio wote.
Wewe ulikuwa una kipande katika hili eneo lote.
Katika eneo maraba.
Sasa iwe isiwe, hichi kama ni kipande chako, lazima huku bado unapakana na nani?
Na mtu mwingine
Ambaye ni nani huyu?
atakuwa Jokoo.
Sio atakuwa.
Na sio hivyo waziri, na sio kwa hivyo kwa nani huku atapakana na Jokoo na hichi kipande lazima apakane na Jokoo.
Ndio maana nasema yani hakuna itakuwa.
Sababu Jokoo tena ndio yupo.
Hata ingekuwa mwaka 2000, si 2005. Ndio maana mimi nikasema tusichanganyane kwanza, turudi kwanza mwanzo ilivyokuwa. Umenielewa sijui?
Nimekuelewa vizuri.
Kwamba hichi kipande wewe cha kwako na mwenzako mgonjwa, hichi kipande hata ungefanya vipi bado huku ulikuwa unapakana na nani?
Na mtu mwingine
Ambao huu mkataba ulitakiwa useme, lakini hapa mkataba usemi.
Hausemi.
Haya, nitajie Akbar mnapakana naye kwa wapi hapa?
Ikbali hapo hayupo.
Hayupo.
Nishakueleza toka niko ofisini kwako mpaka leo.
Sawa, sasa ndio maana nikasema leo nije site, labda unionyeshe sasa kiuhalisia kwa nini kwenye mkataba ameingia.
Kwa nini ameingia kwenye mkataba kama yupo?
Sasa hapo sijaelewa kwa sababu gani, lakini hayupo.
Na hapa nikichukua hii ramani nikiiweka hivi, bahari ya Hindi iko wapi?
Watu huko wamesema, huko wameionyesha.
Bahari ya Hindi iko huku, ambao ni huku.
Wameonyesha
Kwa hapa tuliposimama ni hapa. Kwa hiyo magharibi ni huku, ambapo kwenye mkataba magharibi umemwandika ni Akbar, wakati magharibi vovote vile, yani upande wowote ule, iwe kusini magharibi, iwe yani unapakana na nani?
Magharibi
Lakini
Na Jokoo.
Na huwezi ukasahau kwa sababu na wewe ni familia hiyo hiyo.
Na we ni familia hiyo hiyo.
Yaani huwezi ukaacha kuwajua.
kuwajua na wajua.
Kwa maana mimi nakuja kuona kwamba hii ilifanyika makusudi kutomtaja Jokoo family.
Kuwajua na wajua.
na kwamba huenda mhusika aliuziwa hapa.
Hapa kwanza ilikuwa hebu nisikilize.
Magharibi, bahari ya Hindi iko wapi?
Hebu nisikilize Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Kwanza nisikilize kwa makini.
Ndio.
Labda tuweke historia wazi.
Ndio.
Hichi kipande ambacho tunacho kileta mgogoro, hichi tulikiuza kwa wakili Bene.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu nisikilize, hebu nisikilize.
Mimi nimetaka turudi kwanza kwenye status quo ya familia.
Tunakuja kwenye ya familia.
Ehe.
Jinsi ya kumuuzia huyu bwana Mebu baada huyu kupata maradhi kutaka arudishiwe haki yake. Sasa yeye hakutaka kununua mpaka aweke mirathi, nipate karatasi. Hapo Jokoo ndio ilipozuka. Lakini hata tulivyomuuzia nani ilikuwa hakuna Jokoo wakili.
Naona familia haikuhusishwa. Familia haikuhusishwa. Manake Jokoo si ndio eneo lote, hata wewe si Jokoo.
Mimi Jokoo.
Si ndio?
Mimi Jokoo.
Mimi sasa ndo nachokizungumza. Jamani, sijui naeleweka hapa nachokitafuta. Ni kwamba ile mipaka ya mwanzo, ili mimi nijue alichouziwa mama pale ni kipi
Kipi na cha Jokoo ni kipi.
na cha Jokoo ni kipi. Aliyeuziwa baada ya hapo, hapa si sehemu yangu mimi. Hayo mtadaiana nyinyi wenyewe.
Hiyo ni historia tu.
Mmenielewa sijui?
Ndio, nakuelewa.
Mimi ninachotaka kujua nani mipaka yake iliishia wapi.
Wapi?
Hayo mengine mtakuja kudaiana, ambayo ni sio sehemu ya Wizara ya Ardhi.
Na hii hapo ipo mpaka leo ambayo haitatuliki. Ipo. Ipo.
Ipo.
Haina mashaka yote. Na tukiacha karatasi tutakwenda tutaonyeshana.
Kwa nataka kuniambia wapima wetu walikosea wakati wanapima.
Swala la kukosea siwezi nikamlaumu mtu. Swala la kukosea siwezi kila mtu na nguvu yake, kila mtu na nguvu yake.
Sasa sisemi kwamba ulaumu. Hatusemi tunalaumu. Lakini unakubali kuna makosa?
Kwa sababu tunapofanya biashara sisi, mnunuzi anayenunua kukushirikisha wewe ana hiari yake. Baada ya kuwa mmefanya biashara eneo lako hili.
Kwa sasa nataka kusema hakushirikishwa tena baada ya hapo kwenye kupima.
Pima.
Leo ni siku ya Ijumaa.
Ijumaa
Jumatatu mimi nataka taarifa hii tulimalize. Yaani limeshadumu muda mrefu sana.
kwa muda mrefu,
Alafu Mheshimiwa Waziri, naomba ulisimamie mwenyewe limalizike.
Ndio.
Ili swala limefika sehemu linakuwa time nyingine kama linatuchanganya sisi familia. Naomba mwenyewe waziri, ili jambo katika upimaji utulie, uje kabisa mwenyewe uwe.
Bahati nzuri. Bahati nzuri. Mimi niko weekend yote hiyo Jumatatu niko Dar es Salaam kwa sababu mimi mwenyewe na matibabu kidogo.
Sawa sawa.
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 Kwa hiyo nipo Dar es Salaam hii.
Basi inshallah.
Kwa hiyo Jumatatu mimi mwenyewe nitataka hii taarifa.
Inshallah.
Sanga, mimi nakuacha.
Sasa kwa leo tutarudi kesho, maana yake tuna timu inabidi tinge hapa,
Mimi ukitaka nije nami kesho nakuja mwenyewe.
timu itinge. Tunachokifanya hapa
Lakini hata ukisema upite tu haraka hivi sharp, unapata jibu, unapata na picha.
hapana, tunachotaka hapa, mheshimiwa ametoa, labda nitoe na mimi ufafanuzi wa uelewa ili siku nyingine tuseme nani. Mheshimiwa amesema kuna watu wawili A na B, sawa, kabla ya wanunuzi, sawa, tuonyeshwe mipaka ya A na B, sawa. Baada ya hapo sisi tutachukua sasa ramani za wale wanunuzi akina Lilian, sawa, tutaziweka hapa, sawa.
Ndani ya
Kwa hiyo tukiweka hapa kwa mfano, unaona
Sanga. Tuchukue kwanza mipaka yote ya shamba lote ya kwao.
ya kwao, sawa sawa,
Huyu bwana atuonyeshe eneo lake yeye na mwenzake na mjomba wake liliishia wapi, la familia wapi.
wawili tu kwanza, wapi wapi tumepata
Maana yake la kwake lilipoishia ndicho alichomuuzia Lilian dada yangu yule. Umenielewa sijui? Yeye alikuwa na mandate ya kuuza kwenye eneo ambalo anamiliki yeye.
maana yake kwa Kiswahili cha mheshimiwa anachotaka kusema nimekuelewa kwamba nilisema kwa mfano likitokea ni haya ma X ninayozungusha hivi, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mheshimiwa waziri anasema kama huku A ndio wewe, basi wewe ulichomuuzia Lilian ni hiki, sio hiki kipande kingine hiki,
Hichi
Ndio.
sawa? Nafikiri tumeelewana, niko sahihi?
Niko sahihi.
Kwa hiyo na hicho anasema baada ya hapo sasa kama kutakuwa na madai yatakuwa sio ya wizara ya
Tumeuza familia watu 8, ni wakazi wa Kimbiji Jokoo, na tumeuza katika eneo letu. Sasa huyo anaosema kwamba eneo hili naye kauziwa yupo ndani, hilo sisi hatulijui. Tunachokijua sisi ni hicho tulimuuzia na akafuata utaratibu wote.
Ya kutenda haki basi ni wakutanishe pande zote, kwa sababu kila upande ulikuja kivyake. Sasa ni vema tukutane pande zote mbili kwa pamoja, na mimi leo nimekuja na wataalamu wangu wote ili tuweze kufikia mwisho wa jambo hili. Na ninafahamu kwa maelezo ni kwamba ni jambo limekaa kwa muda mrefu, likizunguka, likipiga kona, linakaribia mwisho, linachomoka, linakuwa halifiki mwisho. Sasa mimi nataka tu nifahamu nani aliuza nini, nani alinunua nini kutoka kwenye familia. Yaani ili mama hapa na yeye ajue alichokiuza, alichokinunua, familia ituambie ilichokiuza kwa mama ni kipi. Sasa tutokee kutoka hapo. Basi karibuni.
Nilinunua kwa, sio kwa familia, nilinunua kwa watu wawili, japo mmoja ni mjomba na mtu na mjomba wake, lakini sikununua kwa unavyosema familia. Na muuzaji wangu yuko on the way anakuja. Ana matatizo, alipata matatizo ya sukari, amekatwa mguu. Kwa hiyo nikamwambia akae asubiri kidogo mpaka tukiona kwamba nyie mmeshafika ndo tumpigie simu aweze kuja. Kwa hiyo yuko on the way. Na mwingine katika walioniuzia yuko hapa, yeye ana miguu yake miwili. Nilikuwa sijajua kama yuko hapa, lakini sasa hivi nimemuona. Yuko pale Bwana Omari aliyevaa cape. Haya, ya cape. Ndio mheshimiwa, ndio huyo mheshimiwa. Kwa hiyo ningependa watu waionyeshe hii hadhara na muonyeshe mheshimiwa waziri ni eneo gani walioniuzia. Sina mengine zaidi ya hayo mheshimiwa.
niliuza kipande cha ardhi ambayo kuna eneo ambalo tulipoanzia mpaka tulipoishia, ndio hicho ambacho tumemuuzia Lilian, si zaidi ya ardhi, ni ardhi tuseme
Mipaka yake ni wapi na wapi?
mipaka yake.
Ili maana hapa tumekuja kutatua changamoto ya mipaka, ya kwamba kipande gani cha maana tunalinda haki pia ya bibia hapa, tunalinda haki pia ya familia.
Naam, okay, ndio.
Kwa hiyo mipaka iliyouzwa ni ipi?
Sasa mipaka iliyouzwa kwa upande wa kaskazini ni bahari ya Hindi, huku juu kuna Juma Hassani, Hassan Juma, kuna Sofia Simba mwisho huku, ndio ambayo wapakani wetu ambao tuliokuwa wapo, sababu hao walikuwepo kabla.
Okay, kwa hiyo kuna ngoja kwanza. Ule mkataba tena kwa nilikuwa nao. Haya, tuanze. Uliuza kwa bahari ya Hindi, alafu unakuja unapakana na
Hassan Juma, yani huo hiyo ni familia hiyo, alafu na Sofia Simba kwa upande wa huku
alafu magharibi,
magharibi. Hao ndio wapakani wangu ambao mimi nawafahamu.
hao ndio unaofahamu. Wewe muuzaji namba 1 unaitwa
Omari Hamisi Ali.
sasa. Kwenye mkataba huu ambao umemuuzia Lilian, umesaini wewe mwenyewe, umesaini wawili, pengine umesaini kwamba katika hii umepaka mipaka magharibi, pia umeweka mpaka kwamba kuna mtu umemtaja,
Ndio. Kuna mtu
Taja kwamba umepakana naye kwa magharibi.
Huyu simkumbuki.
Mkataba. Magharibi hapo umeandika umepakana na nani? Hapa magharibi nini?
Wapi? Huyu simkumbuki.
Eh?
Hayupo
Hayo.
kwa mpaka.
Signature za kwako.
Signature ya kwangu na eneo nilouza lipo.
Na eneo uliouza lipo.
Lipo.
Kwa sasa hizi nikimwambia Sanga mpima hapa kwamba sasa aanze kupitia mipaka ya eneo uliloliuza wewe na mwenzako, unaikumbuka vizuri vizuri kabisa.
Ndio. Ndio. Naikumbuka. Kabisa kabisa.
Sanga inakuchukua muda gani kupima?
Bima ichukue muda, lazima kuzunguka kama ni eneo iko wazi. Pita.
Sasa labda niulize swali.
Je,
Tunazunguka eneo la mgogoro au lote?
mimi ulilouza nataka kulijua
Sasa katika liliouzwa lina eneo mbili, kwa sababu hata tuliyemuuzia ameuza vile vile. Kuna kipande ndio kilichobaki na hichi kipande ambacho ndio kinaingia kwenye mgogoro. Sasa tunakusudia kupima eneo lote mpaka hilo ambalo
turudi kwanza mwanzo, ili tuweze kwenda mbele lazima turudi mwanzo palivyokuwa, tuweze kutambua kilichouzwa.
Okay. Basi haina tatizo, haina tatizo.
Ama nakosea mpima? Lazima tutambue kilichouzwa mwanzo, hata kama kuna wengine walishauziwa baadaye.
Sawa.
Umeelewa bwana?
Hamna tatizo.
Lazima tujue kwanza kilichouzwa mwanzo
Mwanzo.
kwa mkataba, kwamba yeye kashaeleza alichokiuza. Shida iko wapi?
Shida ipo kwamba Bi Lilian kaingia katika eneo silo aliyouziwa. Yaani kama mtu aliohamisha sehemu aliyouziwa baada ya kuiuza akahamia sehemu nyingine kwa mkataba ule ule wa mwanzo. Kwa sababu sehemu aliyouza au sehemu aliyonunua nyingine baadaye kaingia katika sehemu ambayo si nyingine, ambaye si hiyo aliyouza. Na hata kama kuna mtu aliuza basi aliuza si sehemu ambayo husika katika huyo mtu. Sisi eneo letu limeanzia juu lepakana kwa upande wa magharibi kule na Abu Juma mwanawe yule meya wa zamani juu kule na kipande lepakana na binti Amuri, limekuja kupakana na unani familia ya Juma Kicheche, lakini limekuja chini limepakana na aliyemuuzia yeye Bi Lilian African Dream. Kuna mtu kanunua pale ndio limepakana na sisi, limekwenda mpaka pwani bahari ya Hindi, na huko limepakana na Kimbiji Bay au huko pembeni ambaye ndio eneo mpaka barabara ya mwisho kabisa. Sasa kilichokuja kutokea kwamba yule aliyeuza African Dream amekuja kukata eneo tena katikati lengine kwa kufananisha na kipande chake chengine, na alikipa jina, akakipa jina kwamba sehemu moja ana 60, sehemu nyingine ana 67. Jambo ambalo si kweli, kwa sababu eneo hili limepimwa kwa utaratibu wa serikali na limepimwa kwa mipaka na limepimwa kwa watu au wa ardhi vizuri, limepita. Palikuwa hakuna jambo hilo. Na eneo hili lilikuwa na kesi, kesi zilikwenda, tumemaliza kesi sisi katika eneo hili. Hatujamuona yeye akajitokeza akasema hili ni eneo langu hata siku moja, hakuna. Wala kutuambia mtu kwamba eneo hili labda nimeliuza pia, labda mwenzetu kutuambia jambo hilo halipo. Kwa hiyo baada tulimuuzia sasa ndo akaja kuleta malalamiko kuna 1 2 3, kaambia hapana. Sisi tumeuza familia watu 8, ni wakazi wa Kimbiji Jokoo, na tumeuza katika eneo letu. Sasa huyo anaosema kwamba eneo hili naye kauziwa yupo ndani, hilo sisi hatulijui. Tunachokijua sisi ni hicho tulimuuzia na akafuata utaratibu wote.
Kuja Kigamboni huku baada ya kupokea malalamiko kutoka pande mbili. Kuna familia ya Jokoo na dada anaitwa Bilili. Kulikuwa kuna changamoto, waliuziana maeneo, sasa wameingiliana mipaka. Na Bilili yeye amenunua eneo kutoka kwa mmoja wa familia ya Jokoo, lakini vile vile familia ya Jokoo nayo kuna mtu mwingine imemuuzia. Kwa hiyo wameingiliana mipaka. Kwa hiyo nimekuja na wataalam kutoka wizarani kuja kuona namna gani tunatatua jambo hili. Sasa nimeelekeza kwamba kesho mpima wetu Wa mkoa wa Dar es Salaam afike hapa kuweza kujua kipande gani kilikuwa cha mwanafamilia gani, ili tuweze kujua nani amenunua eneo kutoka kwa nani kulingana na mipaka ilivyo. Baada ya hapo tuweze kufunga mgogoro huu. Rai yangu kubwa ni kwamba pale watu wanapoenda kuuziana ardhi wahakikishe ya kwamba wanapata vipimo vya uhalisia vya eneo husika na washirikishe mamlaka za ardhi ili kuweza kununua maeneo ambayo mipaka yake inatambulika ili kuepuka migogoro ambayo inaweza ikajitokeza siku za usoni.
KM Online TV.